Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya mkate wa French bread ambao pia unajulikana kama mkate mrefu au mkate wa kisu. Na kwa mapishi hayo naanza na hamira vijiko 4 vidogo, yani vijiko vya chai. Tutatumia na sukari kijiko kimoja kikubwa, na pia maji au moto wa vuguvugu vikombe 2, yani kiasi mililita 500. Utachanganya vizuri, alafu utafunika, utaweka pembeni kiasi dakika 5 mpaka 10 mpaka hamira yako ipande juu, na itakuwa kama hivi, yani ina mapovu mapovu. Na kwenye hili bakuli langu jingine na unga wa ngano vikombe 6. Tutaanza kutumia kiasi kikombe kimoja na nusu mpaka 2. Utachanganya vizuri. Na process hii, step hii yani inajulikana kama ni fermentation. Fermentation yani inasaidia kama kuvumbika, kufanya unga uwe na harufu na ladha fulani ambayo inapendeza kwenye huu mkate wa French bread unavyotakiwa. Kwa hivyo utaweka pembeni kiasi masaa 3 mpaka 4. Baada ya masaa 4, huu unga wangu mwingine uliobakia nimeweka chumvi vijiko 2 vidogo. Utachanganya vizuri na mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Mimi mara nyingi unakuwa unapanda, yani unaumuka, lakini kwa siku hii sijui ilikuwa vipi, lakini mkate wangu haukuwa mbaya. Alafu utaanza kuweka ule unga uliobakia kidogo kidogo, kama utafanya kikombe kimoja au kikombe kasoro au nusu kikombe, utakavyopenda mwenyewe, hakuna kipimo maalum. Utachanganya vizuri, utachanganya huku na koroga, na kama unayo mashine unaweza kutumia mashine, la kama huna unaweza kufanya kama ninavyofanya mimi hapo. Utachanganya, na kama utapenda kuendelea kwenye bakuli utaendelea, la kama hutopenda unaweza kwenda kwenye sinia au kwenye meza. Mimi napenda kuendelea kwenye meza. Kwa hivyo namaliza unga wangu wote hapo huku na kanda. Na unga huu utaukanda kiasi dakika 10 mpaka 12 ili upate gluten. Gluten yani inasaidia mkate uwe kama unavutika hivyo, wanasema chui, yani ukiwa unakula. Na pia unatakiwa unga huu uwe mwepesi sana ndani, uwe unanata nata, ndio mkate utakuwa mlaini ndani. Kwa hivyo kama unahisi unga wako ni mzito, unaweza kuongeza maji kidogo kama hivyo. Alafu utaendelea kukanda. Na unga ukishakuwa tayari, ukiubonyeza kama hivi, unarudi juu kama spring. Okay, hapa kwenye bakuli langu nimeweka mafuta kidogo. Unaweza kutumia mafuta yote ya kupikia. Alafu utaweka na unga wako ili upate kuumuka vizuri bila kuganda kwenye pembe ya bakuli. Utaweka kiasi dakika 30 mpaka 40, 45, inategemea na umoto au ubaridi sehemu uliokuwepo. Sasa hivi tunaanza kuandaa kitambaa chetu. Wenyewe wanakuwa na mifuko maalum ambayo wanaweka hii mikate, lakini sisi tutatumia kitambaa cha jikoni kama hivyo. Utakunja hivyo, yani utafanya kama mifuko miwili, na huku pembeni nimeweka kibanio tu cha nguo na upande wa pili. Kwa hivyo tuna mifuko miwili ndani. Kwa hivyo ufunga wangu tayari kiasi dakika 40 hivi. Utabonyeza chini kutoa ile hewa. Na kwa siku hii mimi niligawanya mara tatu, lakini unaweza kufanya kama mikate midogo midogo unataka, unaweza kufanya 4 au 6, au kama unataka kufanya miwili mikubwa unaweza kufanya miwili mikubwa. Kwa hivyo tutaanza na mkate wetu wa mwanzo, na huna haja ya kusukuma, yani una press kama hivi, alafu huku una stretch. Nilisahau kuweka unga chini kama hivyo, alafu utaukunja upande mmoja, alafu na upande wa pili juu yake. Na usiufanye mrefu kwa sababu ukiwa unaubeba unauhamisha huku na kule unakuwa unarefuka wenyewe. Okay? Alafu utafanya na mara ya pili, utafunga na mara ya pili, lakini mara ya pili uwe una, kama hutoweza kuwekea juu yake, uwe unaufinya hivi ili usifunguke baadaye wakati wa kubake.
Utaweka dakika 15, halafu utarejea tena step hii hii kwa mara ya tatu. Kwa hivyo mimi nimeshafanya mikate miwili, na huu mkate wangu wa tatu nimeamua kufanya wanaita soup ball, yani mkate wa kutilia supu. Kwa vile natumia recipe hii hii, nimetaka kuonyesheni kama unaweza kufanya kitu kama hichi. Okay, sasa hivi kuna tray yetu tayari. Kama unayo karatasi ya kubekia, yani parchment paper, unaweza kutumia, unaweza kuweka mafuta yoyote, na tutaweka na hiyo mkate wetu wa duara na hii mikate yetu mirefu. Kwa mara ya tatu sasa hivi nitafanya ile step yangu ya kukunja kama hivi, lakini sasa hivi utafinya vizuri, na kama utataka kuweka maji ili igande vizuri, unaweza kuweka maji ili mkate wako usifunguke wakati wa kuoka. Utaweka vizuri, tutafanya na mkate wa pili. Halafu utauroll kuutia kwenye hiyo mifuko kama hivyo. Hii ni kusaidia ili mkate uumuke vizuri kwa mapana na marefu bila kutandazika. Na huku halafu utaweka pia tena kiasi dakika 30 mpaka 40. Hapa kwenye sinia, bakuli langu kama sinia, nimeweka maji ya barafu na barafu. Hii ni kufanya mvuke ambao utakaofanya mkate uwe nje mgumu na ndani mlaini. Sasa hivi tuko tayari kuoka mikate yetu, na sasa hivi kwa polepole na utaratibu utatoa mkate wako, vuta kitambaa na mkate utashuka chini, yani utaroll chini kama hivyo, na upande wa pili. Na uwe mtaratibu sana, kwa sababu ukiufanyia nguvu na haraka unaweza ukaubinya ukatoka ile hewa ambayo uloifanya. Na kwa kukata juu, hakikisha kama lazima ukate juu, yani kwa sababu kutoa ile hewa wakati wa kuoka. Kisu chako ni kikali sana, kwa sababu utakuwa huna haja ya kutumia nguvu kukata mkate kama hivyo. Alafu juu tutapaka yai hili ambalo nimechanganya na maji. Kama hutopenda yai, unaweza kutumia maziwa, unaweza kutumia mafuta, unaweza kutumia siagi, yote itakupa rangi. Na oven hakikisha liko tayari. Unaona mvuke wetu huo mzuri. Nimeweka kwenye moto wa 425 Fahrenheit, yani 218 Celsius kwa dakika 20 au 25 au mpaka mkate wako uwe mwekundu kama hivi. Na ukiupiga kama hivi, unatakiwa uwe una sauti kama hiyo. Sasa hivi tuko kukata, lakini ngojea kidogo upoe, ambao ilikuwa ni kitu shida sana kwa sababu wengi tunapenda kula mkate ukiwa moto moto. Mkate wetu kama hivyo mnavyoona. Na kitu kizuri kwenye mikate hii ni kupata haya matundu tundu ambayo ndo yanaonyesha mkate wa French bread unavyokuwa. Na kwa hii soup bowl utaitoa hivi, na ukiweka supu yako huu mkate unakuwa haunywei, kwa vile nje ni mzito. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box na kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni.